Kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza klabu kufanya, hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa 100%. Taarifa ambayo tulikuwa nayo na jana tuliwajuza ndugu zetu waandishi wa habari, wale mabwana tulitarajia wangeingia nchini alfajiri ya kuamkia leo, lakini mpaka nazungumza na nyie hatujawaona. Hatujawaona. Maana yake sasa sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tena hilo jukumu, kwa sababu taarifa official ambayo tuliokuwa nayo tumeitekeleza na tumewasubiri, hawajatokea. Wanazungumza hapa na mtendaji mkuu akanidokeza kwamba kwa sababu sisi ni klabu na ni waungwana, kufanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania, tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam, tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe. Ndicho tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi muende mkawapokee. Lakini sisi kama club, taarifa rasmi ambayo tulifanya mawasiliano ndio hiyo ambayo nimewapa, na timu yetu ya kuwapokea ilikuwa airport, lakini wakala nyoya, hatukuwaona. Kwa hiyo taarifa ziara zikija za kuwasili kwao, watapokelewa. Cha muhimu Jumamosi ifike na mechi ichezwe. Kwa hiyo ni taarifa kwa wale ambao mlikuwa mkinitumia message usiku wa jana au alfajiri ya kuamkia leo, bwana mwenyekiti, tumekuja hapa airport hatuwaoni Waarabu wako wapi na nini. Tumefanya mawasiliano na ubalozi, na hiyo ndio taarifa ambayo walitupa kwamba wao wanajua muda ambao watawasili MC hapa. Kwa hilo pia halituhusu, linalotuhusu ni siku ya mchezo. As long as sisi tumetekeleza kile ambacho kanuni ilikuwa inaelekeza kwenye mawasiliano rasmi, basi tunasubiri Jumamosi ifike, bongi ikapigwe Benjamin Mkapa. Taarifa ya tatu ni kuhusu sasa hamasa ya mchezo wenyewe. Hapa nina mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtaalamu pia wa mahesabu. Nimeambatana pia na mhasibu wa cheo chako. Ni mwalimu wa hesabu. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani kalkuleta ina msaada kwenye maisha. Waswahili, anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa. Kishindwa kupanga maana yake unapanga kushindwa. Habari. Sije usikia mtu huko anabana pua. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi watuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi tumalize hesabu zetu. Upande wangu kulia hapa naye mwalimu wa nidhamu. Asante sana. Atakayevunja kiti na ile adhabu ile basi tu. Ile adhabu ilibidi kidogo wa expand hivi. Kidogo wa expand hivi. Fungiwa mechi, pigwa faini na mbili mbili kila mtu aliyekuwepo. Waite kila mtu shika hapo tata. Tata. Kwani uweze kuharibu uwanja? Kwani uharibu uwanja ambao serikali imewekeza fedha zake nyingi? Ile adhabu ange expand kidogo.
Ndio maana mwanzoni nilikuwa narudia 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 kwamba hili ni jambo letu, na hakika ni jambo letu kwa sababu sisi ni wastaarabu na ni waungwana. Kama tulivyoanza safari ya michuano hii ya kimataifa Champions League, tukaimalize pia hatua makundi kwa amani na kistaarabu. Ugomvi wetu sisi na Muarabu unahusisha dakika 90 tu pale kwenye pitch, na wanaokwenda kugombana nao ni wachezaji wetu 11 wanaoanza na wakwao 11. Sisi wengine tunabakia kuwa mashabiki wa kuwasupport wale.